Hello, it's your boy Bwana Mjeshi. Karibu kwenye Stay Safe ya Timamu TV. Bana dokta, leo kabla nakuja ofisini bana hapa nimekutana na mtoto mkali hivi mahali. Bana nikasema nimtupie mistari miwili mitatu. Ana aibu. Nakwambia kaanza kungatangata kucha nini, nikasema hapa leo nangoa. Kajua bila shaka mambo yanakuwa mazuri soon.
Sasa hayo mambo yanaweza kuwa mazuri kwako, lakini yeye kwake kiafya anaweza kuwa na shida pia.
Sasa mambo gani tena?
Ya, sasa unajua yeye alikuwa anakula kucha. Una uhakika kama kucha zake zilikuwa safi?
Iko safi kabisa, amezipaka rangi.
Ehe, sasa umeona unapokuwa unakula kucha, mazingira yetu tumekutana na mambo mengi sana, na kucha ina sehemu ambayo ni ya wazi ambayo inatunza bakteria wengi sana. Kwa anapokuwa anakula kucha moja kwa moja anaweza kaanza kupata madhara ya tumbo. Kwa hiyo ningekuomba kabisa kwamba uanze kumfuatilia kesho na kesho kutwa, utashangaa kwamba anaanza kupata matatizo ya tumbo kwa wale bakteria aliokuwa anakula wakati anakufikiria wewe.
Sawa. Kwa hiyo unataka kumaanisha je, ambao wanasafisha kucha zao ama sehemu ya wazi, sehemu ya wazi tu?
Kuna njia nyingi sana za kuweza kukata kucha. Kuna vitu vingi vya kuweza kukata kucha, lakini tusikate kucha kwa kutumia meno, kwa sababu wale bakteria wengi wanaoingia tumboni wanaweza wakapata madhara ya tumbo.
Bana, hatari. Mimi namaliza hapa naenda kumwahi fast, naambia tu anipe jibu la mkanga. Kama ananikataa sawa, au kama ananikubali sawa, lakini asitafune kucha kwa sababu ni hatari kwa afya yake. Jina langu ni Bwana Mjeshi, niko na Dr. Sizia. Bana, lengo letu ni moja tu, mimi na Dr. Sizia, kuhakikisha unakuwa salama, kwa sababu ukiwa salama unaweza kupata maendeleo ya afya, akili, mwili na mali. Tukutane tena kwenye Stay Safe ya wiki nyingine tena hapa hapa Timamu TV. Kwaherini.